Karibu tena kwa mafundisho ya leo. Ni mimi ndugu yenu Cornerstone, na leo nataka tuongee kuhusu ubatizo katika jina la Yesu. Kwa nini ubatizo katika jina la Yesu? Sababu tukisoma katika kitabu ya Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wake wa 19 inasema, kwa sababu hii enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Sasa katika mpangilio huu tunaona Yesu akiwatuma wafuasi wake na anawaambia mwende mukawafanye mataifa kuwa wafuasi pia, na mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini unapochunguza maandiko, ukiangalia kitabu ya Matendo ya Mitume, tunaona pia wanafunzi wale ambao waliambiwa mwende mkabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wanabatiza katika jina la Yesu. Sasa hapo ndio kunakuwa hiyo swali, sababu wengi huwa wanabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kama vile alivyoagiza Yesu, na wengine huwa wanasema hapana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio majina, ila jina ni Yesu. Na hapo imefanya makanisa mengi huwa wanasema sisi ndio tuna ukweli na wengine hapana, hawana ukweli. Lakini kulingana na maandiko ni vizuri kuchunguza maandiko kwa undani na kujifunza siri za Mungu. Kwa nini? Sababu Mungu huwa anaweka siri zake. Ukiangalia kitabu ya Marko, nitasoma Marko 4, nitaanzia mstari wake wa 33, inasema kwa mifano mingine mingi kama hii Yesu alinena nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulielewa. Hakusema nao neno lolote pasipo mfano, lakini alipokuwa na wanafunzi wake aliwafafanulia kila kitu. Sasa tunaona Yesu wakati alikuwa akiongea mahali kuna watu wengi, alikuwa akitumia mifano, lakini wakati alikuwa sasa na wanafunzi wake wenyewe, alikuwa anawafafanulia kila kitu. Hapo nitasoma mstari wake wa 10, hiyo Marko 4:10, anasema hivi: alipokuwa peke yake, watu waliokuwepo naye pamoja na wanafunzi wake 12 wakamuuliza kuhusu mifano yake. Naye akawaambia, ninyi mmepewa kujua siri ya ufalme wa Mungu, lakini kwa wale walioko nje kila kitu husemwa kwao kwa mifano, ili daima waone lakini wasitambue, daima wasikie lakini wasielewe, wasije wakageuka wakatubu na kusamehewa. Hiyo ni jambo la kushangaza sana kuona Bwana Yesu anasema hataki hata wengine waelewe ili wasije wakatubu na kusamehewa. Sasa swali ambalo linakuja kwetu kuhusu somo ya leo, hawa wanafunzi ambao Yesu Amewatuma mwende mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa nini hawajafanya hivyo? Ni sababu walikuja kuelewa kwamba kuna siri ambayo Yesu alikuwa anaongelea hapo wakati anawaambia mwende mubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sababu wao pia walikuwa hawajaelewa vizuri, lakini wakati Yesu alikuwa pamoja nao akawafunulia siri zote. Nitasoma Luka 24. Nitasoma Luka 24 mstari wake wa 45. Nasema, ndipo akafungua fahamu zao ili waweze kuyaelewa maandiko. Akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. Toba na msamaha wa dhambi zitatangazwa mataifa yote kupitia jina lake kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo haya. Sasa tunaona wakati Yesu alikuwa pamoja na mitume wake, akawaambia kuhusu toba itatangazwa kupitia jina lake. Sasa jina lake ni nini? Jina lake ni Yesu Kristo. Na wanafunzi walielewa haya, ndio kwa maana wakaanza kubatiza katika jina la Yesu Kristo. Hawakubatiza tena katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bali walibatiza katika jina lake Yesu Kristo, sababu Yesu alikuwa ameisha kuwafunulia kwamba ubatizo unafanyika katika jina la Yesu. Yaani unabatiza katika jina la Yesu. Na kwa hiyo hawa wa mitume wote ambao walikuwa pamoja na Yesu walikuwa wakibatiza kupitia jina la Yesu Kristo. Nitasoma kitabu ya Waefeso 4. Nitasoma Waefeso 4, nitaanzia 3. Waefeso 4 nitaanzia mstari wake wa 3, tuone inasema nini. Waefeso 4 inaanzia mstari wake wa 3, inasema, jitahidi kudumisha umoja kwa Roho katika kifungo cha amani. Kuna mwili mmoja na Roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Tena kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja ambaye ni Baba wa yote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Tunaona hapa wanasema kuna ubatizo mmoja. Na tukiangalia kweli ubatizo unakaa tofauti ndani ya madhehebu, ndani ya makanisa mbalimbali. Huku wanabatiza watoto, huku wanakataa, huku wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na sasa hiyo imeleta mchanganyiko kubwa. Je, kwanza ubatizo wa watoto haipatikani ndani ya Biblia? Sababu mtu ambaye alikuja na hiyo ubatizo ya watoto jina lake ilikuwa ni Augustine of Hippo. Ndiyo alikuwa anasema kwamba watoto ambao wamezaliwa nao pia wana dhambi ya baba wetu wa kwanza, yani Adamu. Sasa wanapofariki na bado wangali watoto hawajabatizwa, wanaenda mahali ambapo inaitwa limbo huko, yani ni jehanamu, lakini hakuna mateso kama vile watu wakubwa. Sasa inabidi watoto wadogo pia wabatizwe, alafu waepuke kwenda hiyo mahali ambayo inaitwa limbo, yani ni jehanamu ya watoto. Huko wanateswa, lakini sio mateso kama vile ya watu wakubwa. Ndio kwa maana wakasababisha hiyo ubatizo ya watoto. Lakini kulingana na maandiko, maandiko hayasemi hivyo. Watoto wachanga wako kama vile Adamu na Hawa kabla Hawajakula tunda, walikuwa bado wako ndani ya presence ya Mungu na walikuwa hawana ujuzi wa mema na mabaya. Sasa ubatizo ya watoto sio lazima, watoto wanabarikiwa tu na kuwekwa mikono ni mwa Mungu. Sasa hapa ndio nataka tuanzie somo letu, na kwa somo letu itakuwa kama vile mfano wa kugundua siri ambayo Mungu ameweka ndani ya maandiko. Kwa nini siri? Sababu tukisoma kitabu ya Mithali, Mithali 25 samahani, I'm sorry. Mithali 25 na mstari wake wa pili inasema nini? Inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mithali inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa wafalme kuchunguza jambo. Mithali, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu ya wafalme kuchunguza jambo. Naona sipate kwa sasa, lakini nimeshaweza kuiweka kwa kichwa, nitaandika. Nitasoma Mithali 25:2 ambayo inasema nimeshaweka hiyo mambo yote kwa kichwa. Mungu ametubariki, tunajaribu jaribu tu hivyo. Sema ni utukufu wa Mungu, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa wafalme. Ni utukufu wa wafalme kutafuta. Ni utukufu wa wafalme kutafuta jambo. Sasa kuna hii neno ambayo iko hapa, utukufu wa Mungu kuficha. Mungu anaficha jambo, anaficha. Nafanya hivi, kuficha. Mungu anaficha jambo, lakini utukufu wa wafalme ni kutafuta. Utukufu wa wafalme ni kutafuta. Sisi ni wafalme, Yesu ni mfalme wa wafalme. Sasa Mungu huwa anaficha jambo, na utukufu wake mfalme, mimi na wewe, ni kutafuta hilo jambo katika maandiko. Sasa waamini, mimi nawaalika tuje tutafute jambo ambalo ama neno ambalo Yesu ama Mungu ameficha ndani ya maandiko. Kwa lugha nyingine nitasema ni utukufu ya waamini kutafuta, kugundua na kuelewa siri ya maandiko. Pasipo hiyo tunakuwa tunasoma tu kidogo hapa, Tunaacha, tunachukua kidogo hapa tunaacha. Lakini ukiangalia maandiko vizuri, nani hii inaandikwa ndani ya, nawaza itakuwa ni Timoteo wa pili, Timoteo wa pili 15. Timoteo wa pili 15, kuna jambo ambalo inasema hapo nini? Nasema mwanzo hapo, nasema jitahidi, jitahidi. Nasema jitahidi. Kwa King James Version, King James Version kwa Kiingereza inasema study. Kwa King James Version wanasema study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Yaani sasa tujitahidi, tujitahidi kwa halali, tujitahidi kujifunza, tujitahidi kujifunza neno la Mungu kwa halali. Tujifunze neno, study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sasa tunajitahidi nini? Tunajitahidi kutumia kwa halali neno la kweli. Tunajitahidi kutumia kwa halali neno la kweli. Hapa kwa Kiingereza wanasema study to show thyself approved unto God, sema rightly dividing the word of truth, rightly dividing the word of truth. Na sijui kama mmewahi kujaribu kufanya hiyo walikuwa wanaita algebra. Algebra kulikuwa na mifano fulani ambao walikuwa wanakupatia kama vile x, na wanakupatia hiyo x haina namba, yani find the value of x. Kwa mfano wakifanya hivi, wakifanya kwa mfano x plus what? Plus 5 equals 12. Sasa wanatuambia find the value, find the value of x. Sasa kufind the value of x, tunaona kuna x, kuna 5 na kuna hiyo 12. Kwa kufind the value tunafanya hapa minus 5 na hapa minus 5. Sasa tuna cancel hii mbili, tunabaki na x Equals 5 minus 12, 7. Tunaona sasa hii 7 ndiyo value, yani x equals 7. Tunapata value ya huyu x ambayo tulikuwa tunatafuta, tunapata ni 7. Na wakati Yesu aliwaambia mwende mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ilibidi wajue jina ni nini, na jina ni Yesu Kristo. Hapana mathematically, lakini nimefanya tu hivyo ili ya kuelewa kwamba kuna maneno ambayo Mungu ameficha. Sasa ni juhudi yako wewe, ni utukufu wako wewe kama vile muamini kutafuta, kugundua na kuelewa siri ambazo Yesu ama Mungu ameficha ndani ya maandiko. Kwa hiyo basi, kulingana na maandiko tunasema nini? Tunasema Yesu ni, tutaanza na neno. Neno, samahani, neno la Mungu. Neno la Mungu sote tunajua kutoka kwa Yohana 1:1 ni Yesu. Neno ni Yesu Kristo. Sasa neno ni Yesu. Ama acha nifanye hivi, tuendeleshe mathematics. Tafanya hivi, hiyo x tutaendelesha mathematics. Kama upendaka mathematics, samahani sana. Hiyo x inatuambia ni neno. X ni neno. Ni neno gani? Ni neno la Mungu. Sasa hiyo neno pia ni maji. Hiyo neno ndiyo maji. Na hiyo maji pia ni roho. Maji ni roho. Tunaona huyu X ambaye ni jina la Yesu ni neno. Ni neno kulingana na Yohana 1:1 na 14. Huyo neno ni Yesu. Tena ni maji. Huyo Yesu tena ni maji. Ni maji ya uzima kulingana na Yohana 4:13, 14. Ni maji. Tena huyu ambaye tena ni Yesu ni roho. Hapo hapo kwa Yohana 4 sema Mungu ni roho, lakini huyu Yesu ambaye ndiyo neno ni roho. Ukisoma Yohana 6:63. I think that's correct. Sasa kwa hiyo neno, maji Na Roho ni Yesu. Sasa wanapowaambia nendeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuta Yesu ndiye Roho, Yesu ndiye maji, Yesu ndiye Neno. Sasa hapo tunawabatiza kwa jina lake Yesu Kristo mwenyewe. Hapa nilikuwa tunafanya illustration, haijamaanisha mathematics inakuwa inaongelea kuhusu Yesu. Hiyo ilikuwa tu ni illustration kidogo ambayo nilikuwa ninafanya hapo. Ukiniuliza pia huyu Yesu jina lake anaitwa Neno, ndiyo, kulingana na Yohana 1. Lakini kukutaka kuelewa vizuri unasoma Ufunuo 19:13, sura yake ya 13 inasema naye, acha nisome Ufunuo 19:13. Ufunuo sura yake ya 19 mstari wake wa 13 inasema hivi: amevaa joho lililochoviwa katika damu, na jina lake ni Neno la Mungu. Jina lake ni Neno la Mungu. Jina la huyu Yesu ni Neno la Mungu. Maana yake kubatiza watu, ubatizo katika jina la Yesu ni ubatizo katika neno la Mungu. Fanya ubatizo katika neno la Mungu. Kubatiza watu katika jina la Yesu ni kuwabatiza katika neno la Mungu. Nawaza hapo sote tumeelewa. Ubatizo wa Roho ni ubatizo katika neno la Mungu. Hiyo ndiyo maandiko, hiyo ndiyo maana ya ubatizo. Nitasoma Warumi 6:3. Warumi 6:3. Warumi 6:3. Nitasoma Warumi 6:3. Warumi 6:3 ambayo inasema, au hamjui kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Sasa kubatizwa kwa jina la Yesu ni kubatizwa katika mauti. Warumi 6:3. Ubatizo katika mauti ni ubatizo katika mauti. Sasa hapo ndio kunakuwa kuzaliwa upya. Hapo sasa ukishabatizwa katika neno la Mungu, hapo ndipo sasa unazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili hauanze pale unawekwa ndani ya maji. Unaenda kuwekwa ndani ya maji kwa kuonesha ile ambayo imefanyika moyoni mwako. Sababu imani huja kwa kusikia. Hiyo ni Warumi nawaza 10:17 ama 17:10. Warumi 10:17 inasema, Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haupewi imani pale unapowekwa ndani ya maji. Imani huja unaposikia neno la Mungu, na hiyo neno ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kama imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu, na tumeona vile hiyo neno ndiyo maji, inamaanisha hiyo ni maji safi. Kama kuna maji safi, ina maana kuna maji ambayo isiyo safi. Sasa kama unasikia neno ambayo sio neno la kweli, ni kama vile unakunywa maji isiyo safi. Na unapolisikia neno la kweli, ni kama vile unakunywa maji iliyo safi. Sasa tasoma Waefeso 1:13. Tasoma Waefeso 1:13 ambayo inasema 13 inasema nini? Wanasema ninyi pia muliingia ndani ya Kristo. Unaona kuna hiyo kuingia ndani ya Kristo. Haukuingia ndani ya Kristo pale umewekwa ndani ya maji. Hapana. Mmeingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya wokovu wenu. Sasa tumeingizwa ndani ya Kristo wakati umesikia injili ya kweli, injili ya wokovu wako. Na injili ni nini? Injili ni Yesu amekufa, Yesu amezikwa, Yesu amefufuka kulingana na maandiko kwa ajili ya dhambi zetu. Mafundisho ya leo huwa tunamtoa Yesu, tunatoa damu, tunatoa hiyo yote ambayo amefanya, tunaanza kufundisha mafundisho ya matendo. Tunaambia wanadamu kwa matendo yako mazuri ndio itakufanya wewe uingie mbinguni, lakini hiyo sio injili ya kweli. Na ukiendelea kufata mafundisho kama na hayo, uko unakunywa maji isiyo safi. Ni vizuri tuwe tunafuatilia mafundisho, tusikamate tu andiko moja tunakuja kuleta fujo. Hapana, chukua maandiko, iko na harmony. Maandiko yote yanaenda pamoja. Kwa hiyo hawa mitume ambao Yesu aliwaambia nendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, waliwabatiza watu katika neno la Mungu, kwa sababu neno ni jina lake Yesu. Kubatiza watu katika jina la Yesu ni kuwabatiza katika neno la Mungu. Wanakunya hiyo maji. Yesu alisema maji nitakayowapa haitawapa kiu tena. Sasa hiyo maji ndiyo hiyo neno la Mungu, na hiyo ndiyo maji safi. Hiyo ndiyo maji inayotoa kiu na inakufanya wewe unakuwa safi. Na unakuwa safi wapi? Katika nafsi yako, sio kwa kimwili, sababu ni nafsi ndiyo inasafishwa, na maji ya kawaida haiwezi kasafisha nafsi ya mwanadamu. Siku zote tunaoga, siku zote tunaenda bafuni ku take shower, lakini nafsi zetu bado zinakuwa zingali chafu. Tuangalie sasa hawa mitume walibatiza namna gani? Hiyo ubatizo sasa, yani regeneration. Nitaanza na kitabu ya Tito 3:5. Tito 3:5. Taanza kitabu ya Tito. Ni kitabu moja tu, iko ndogo sana. Sawa. Nasoma kitabu ya Tito. Tito 3, nitaanzia hapo 4, anasema lakini wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha Unaona hiyo sasa, kuoshwa kwetu ndiyo kusafishwa. Anasema alituokoa kwa kutuosha, kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa tumefanywa wapya kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu tuliona ndiye neno la Mungu, na huyo neno ndiye Yesu, na huyo Yesu ndiye maji ya uzima. Naona pia Petro, taona Petro pia naye anaongea nini? Petro wa kwanza, tumuulize Petro naye anaongea nini kuhusu hayo. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, tuone anaongea nini. Petro wa kwanza 3 3:23. Petro wa kwanza. Okay, Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 23 nasema, kwa maana mumezaliwa upya. Tunaongea kuhusu kuzaliwa upya mara ya pili. Inasema kuzaliwa upya si kwa mbegu ile iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika kupitia kwa neno la Mungu lililo hai na linalodumu milele. Tumezaliwa mara ya pili kupitia neno, hapana maji ya kawaida. Sasa ubatizo katika jina la Yesu ni ubatizo katika neno. Huyo ni Petro ambaye Wakatoliki wanasema alikuwa papa wa kwanza, lakini mambo yote ambayo alikuwa anafanya iko tofauti na yale ambayo Wakatoliki wanafanya siku hizi. Sasa kwa kuelewa vizuri maji ni nini, wakati Yesu alimwambia Nicodemus, wewe ni mwalimu wa Israeli lakini hauelewi haya, alikuwa anamaanisha nini? Kuna unabii ambao umetoka hapo tangu kale na ulikuwa unaongea kuhusu maji. Na hiyo maji haikuwa maji ya kawaida, ilikuwa ni unabii kuhusu neno ya Mungu. Tasoma Kumbukumbu la Torati tuelewe hiyo maji safi ambayo Yesu alikuwa anaongea ni nini. Maji safi, Kumbukumbu la Torati. Tasoma Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu iko wapi? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu. Tafute Kumbukumbu ya Torati, tunasoma hapo 32 mstari wake wa pili. Nasema, mafundisho yangu na yanyeshe kama mvua. Huyo ni Mungu alikuwa anaongea. Anasema mafundisho yangu na yanyeshe kama mvua, na maneno yangu na yashuke kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama mvua tele juu ya mimea mororo. Sasa mafundisho ya Mungu ama neno la Mungu ama huyo Yesu atashuka kama mvua, kama maji. Ni yeye ndiye maji ya uzima, ni yeye ndiye anayetusafisha nafsi zetu. Sababu hiyo maji safi ambayo tunaongelewa katika Biblia, ambayo inasafisha nafsi zetu, sio hiyo maji ya kawaida, bali ni neno la Mungu ndilo linalotusafisha na kutufanya tuwe safi. Kuna watu wamebatizwa, wamewekwa ndani ya maji, lakini bado wangali wachafu. Na ndio kwa maana Yesu aliwaambia Wafarisayo akasema, nyinyi mnasafisha kikombe nje yake, lakini ndani yake mumejaa uchafu na mafuta. Sasa kusafisha vizuri ni kusafisha ndani kupitia neno, hapana kupitia maji kwa nje. Nasoma basi Ezekiel 36 mstari wake wa 25 ambayo inasema, nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa kutoka uchafu wenu wote na kutoka sanamu zenu zote. Nitawapa moyo mpya na kuwekwa roho mpya ndani yenu. Sasa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni pale unapopewa moyo mpya. Hiyo moyo sio hii nyama. Hapana, tunaongea kuhusu mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani sasa ndiye anafanya ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya ambayo tunapewa. Na hiyo kiumbe kipya inakuja wakati unapitia ubatizo wa Roho kupitia neno la Mungu. Sababu Wakorinto wa pili 5, Wakorinto wa pili 5:17 nasema nini? Wakorinto wa pili 5:17 nasema, kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa kiumbe kipya ni ule Yesu ambaye amezaliwa ndani mwako. Ni hiyo roho mpya ambayo Mungu ameiweka ndani mwako. Sababu Wakristo wengi ambao wangali wachanga huwa wakati wanabatizwa katika maji, kama hawakuwafasiria vizuri ya maandiko, wanakuwa wanajisikia kwa siku mbili kama tatu, wanajisikia ni kama malaika hawezi wakafanya dhambi tena, na wanawapatia andiko hiyo ya kuambia kwamba umekuwa kiumbe kipya. Sasa baada ya pengine mwezi ama wiki mbili, wanakuta wangali wanafanya ile ile ambao walikuwa wanafanya tangu zamani, mpaka wanaanza kujiuliza, was I even saved to begin with? Hawaelewi kwamba hiyo kiumbe kipya ambayo inaongelewa ni huyo mtu wa ndani, huyo roho mpya, lakini mwili unaendelea kuwa na udhaifu wake. Na usipowaelezea watoto wachanga vizuri, unakuta wakati wanakuta wangali wanafanya yale ambao walikuwa wanafanya bad before wabatizwe, wanawaza pengine hawajaokoka. Sasa ni vizuri kuwaelezea watu kwa ndani, na ndio kwa maana Yesu aliwaambia tayari nyinyi ni safi. Tayari nyinyi ni safi kwa sababu ya lile neno. Hiyo ni Yohana 15:3. Yesu anawaambia nini? Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilinena nanyi. Sasa ni neno ndiyo inasafisha moyo wa mwanadamu, ni neno ndiyo inamfanya mwanadamu awe mkamilifu mbele za Mungu. Sio maji ya kawaida, bali ni neno ya Mungu. Ni neno ndiyo inayotusafisha. Nisome Yakobo 1 tasoma 16. Nasema, ndugu zangu wapendwa, msidanganyike. Kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili kutoka juu, na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Unasikia? Anasema ambaye kwake Hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli. Kuzaliwa upya ni kwa neno la kweli, kusudi tuwe kama mazao ya kwanza katika viumbe vyake vyote. Alituzaa, yani tumezaliwa mara ya pili katika neno la kweli, na tulisoma Waefeso 1:13 ambayo inatuambia hiyo neno la kweli ni neno ya wokovu wetu. Sasa ndugu mpendwa, unaweza ukabatizwa ndani ya maji mengi wakati umeshabatizwa kwanza moyoni mwako. Ubatizo wa kweli ni hiyo ubatizo wa Roho, ubatizo kupitia neno la Mungu. Mimi nabatiza pia katika maji, lakini mbele ubatizo katika maji tunahakikisha umepokea neno, sababu imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la kweli. Kama hujasikia neno la kweli, ni kama vile mtu ambaye ana kiu lakini amekunywa maji ambayo sio safi, kiu bado ingali. Sasa hii ni mafundisho tu kidogo nilikuwa nataka kukugusa kuhusu ubatizo katika jina la Yesu, ni ubatizo katika neno la Mungu. Kama hivi umenisikia, wewe umebatizwa katika jina la Yesu. Kama unakubali haya, hapa sasa tunaweza tukaenda nikakubatiza sasa katika maji mengi, sababu umeshabatizwa ndani ya moyo wako. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Kama kuna maswali msiogope, mulete na tutaendelea kujifunza pamoja. Asante.